Maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka. Moto, moto, fire, moto, fire, fire, moto. Sema ninachoma, ninachoma, ninachoma. Mnyonyeshe mjukuu wako, na ukikataa basi itabidi uje huku ili uweze kunyonyesha mtoto wangu akue.
Sasa walikuwa Roman Catholic wanaenda, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Ehe,
Chukua maji ya baraka, paka kwenye mikono. Oh, haleluya! Haiwezekani, lazima uwe na nguvu na vita ambayo imeachiwa ndani ya damu ya mwana kondoo. Haikuwezekana. Baada ya wiki moja, mama, mtoto na mjukuu kuzimu. Kwa hivi yule dada ananiambia kitu ambacho ni halisi.
Majeshi ya wafu.
Sema majeshi ya wafu, majeshi ya wafu. Oh, haleluya! Mtu mmoja akaniambia, dada mmoja ananiambia, mchungaji, ninahitaji kuolewa, ninahitaji mume.
Amen. Unajua ukiwa na miaka 19 mpaka 22 unasema mimi
Nahitaji mume ambaye ni mkurugenzi wa benki.
Okay.
Ninahitaji mume ambaye ni mfanyabiashara
kubwa. Ikifika miaka 27, 28 unasema sasa Bwana ni nani ambaye anaweza kutokea? Ikifika 35 unasema yeyote tu Yesu. Yeyote tu Yesu.
Tena sitamsumbua, nitajitegemea, nitatunza hata watoto wangu, naomba tu mume. Kwa hiyo akaniambia ninahitaji mume, lakini mchungaji, yupo kijana mmoja ambaye alikuja akaniambia ananipenda, nikamkataa mara ya kwanza, nikamkataa mara ya pili, na imepita miezi 6 sasa, lakini wiki iliyopita amenitokea katika ndoto. Aliponitokea alikuwa ameshika pete, nilimjua ni yeye. Katika ndoto akanivika pete ile katika kidole cha pete, na baada ya kunivika
akaniambia usimwambie mtu.
Aliposema usimwambie mtu, akatoweka.
Naongea kuhusu habari za majeshi ya wafu. Haleluya.
Nikamwambia pete ni agano, nikamwambia pete ni kifungo. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho umefungwa, hautaolewa.
Haleluya.
Sema leo kila pete iliyowekwa katika maisha yangu ninaitoa. Wenye pete toa, pete za kichawi toa, pete za kipepo toa, kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya. Ni vita na majeshi ya wafu.
Kwa hivyo wewe unaona tu siku zimepita, ile ndoto ya pete ukumbuki. Shazuiliwa. Haleluya.
Ni mwanakondoo aliyechinjwa kwa damu yake ya kunyunyizwa, ya kunyunyizwa, ya kunyunyizwa, inaweza ikaondoa. Oh, haleluya! Inaweza ikaitoa kila pete iliyowekwa, iliyofungwa, biashara imefungwa.
Amen.
Na mwingine, na ni jambo halisi, na mimi nashukuru kwa sababu wapo watu wanaosema nimuulize mtumishi yule wa Bwana na hawako kwenye madhabahu.
Maana dada yake aliota ndoto
ya kwamba yupo mtu aliyemfuata mdogo wake, aliyemfuata ndugu yake, akamwambia njoo, akamwambia nifuate, na akatoa ile pete. Anasema huu ni mwezi wa tatu umepita, harusi yetu ilikuwa mwezi wa pili uliopita ule, na mchumba wangu hata nikimuuliza anasema mambo hayajakaa sawa, tunapeleka tu, tunasogeza mbele. Sasa ni miezi 6.
Naongelea vita na majeshi ya wafu. Ile ndoto uliyoiona ya kwamba unatumbukia katika shimo, ile ndoto uliyoiona mume wako alifariki, anakutokea katika ndoto anasema Salome ninakupenda. Mke wako aliyefariki anakutokea katika ndoto anasema
Joseph, ninakupenda, njoo nifuate, njoo
nifuate, njoo nifuate. Ametumwa shetani. Sasa anatumia roho za wafu.
Amen. Wangapi wamewahi kuota ndoto? Oh, haleluya. Na wewe uliota ya ile pete? Hapana. Amen.
Ni namna gani shetani hujiungamanisha na maisha yako? Sikia nikwambie, ni kwa mila na desturi anajiungamanisha na wewe. Sikia nikwambie, ni kwa vile ambavyo unavifanya ambavyo viliamriwa na watu waliokufa. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema katika Torati 14:1. Nami naomba niulize, wangapi huwa wanahudhuria 40
ya marehemu? Nyosha mkono kama umewahi kuhudhuria 40.
Umewahi kusikia 40? Umewahi kusikia tunaenda kumaliza msiba? Wangapi wamewahi kula pilau ya 40?
Mbona hamnyoshi?
Na waona.
Oh, haleluya.
Wangapi kwenye mila zao huwa wananyoa nywele ndugu zao wakifa?
Nyosha mkono. Nyosha. Sasa mbona unanyosha hivi?
Wangapi inaruhusiwa kunyoa nywele? Na ndiyo inaonekana ya kwamba mtu huyu ana huzuni, mtu huyu alimpenda marehemu.
Nataka niende taratibu
nikutoe katika mateso, kwa sababu sikiliza nikwambie, akija bibi yako kutoka kuzimu na
katika ndoto utapokea.
Akija mke wako ama mume wako aliyefariki katika ndoto utamwambia karibu.
Amen. Amen.
Ni mmoja kati ya 1000 wanaoweza kuuliza ya kwamba umetoka wapi, maana imeandikwa waliokufa historia yao, kitabu chao kimefungwa, rudi kuzimu. Ni wachache. Akija mtoto wako uliyempenda na alikufa kwa ajali,
utataka kumkumbatia.
Na ukiamka utaanza kutafuta, unaenda Yombo Dovya, unarudi, unarudi, ukifika Boko unaenda Dovya ya Boko, unasema nilimuona mtoto wangu,
na nyie mmemuona. Amen. Umefika Kumbukumbu 14:1.
Maisha ulio nayo ni kwa sababu haujafanya vita. Ni kweli unamwamini Bwana, ni kweli umeokoka, lakini siku ya leo Bwana wa majeshi anataka ufanye vita, vita na roho za wafu, vita na majeshi ya wafu, ili akutoe kwenye shida, ili akutoe kwenye huzuni, ili akuinue, maana baraka zako zimefichwa. Kama wazazi wako walikuwa maskini, shetani atapenda uwe maskini. Wakiangalia wanasema, kaangalie kale kanasoma, kanafanya biashara, nenda akafunge biashara yake, mpelekee kitu hiki, maana yapasa afe kama wewe. Kama unaendelea vizuri, mwenye afya njema, watamtuma ndugu yako na babu yako na baba yake aliyekufa kwa kansa, wanasema naye hakika yapasa afe kwa kansa. Kama ulikuwa unaishi maisha ndugu zako ya kukataliwa, ni Imeamuliwa hivyo.
14:1 neno la Mungu linasema,
Torati,
Nanyi mmekuwa wana wa Bwana.
nanyi mmekuwa wana wa Bwana. Simama juu, ninaomba kipaza sauti, maana ninataka nikupeleke taratibu ili uweze kufanya vita. Mwaweza kukaa, anayesoma asimame juu. Nikupeleke taratibu ili utoke kwenye mashimo, nikupeleke taratibu ili utoke kwenye huzuni, nikupeleke taratibu ili kutoke kwenye magonjwa, ili Bwana asimamishe kusudi la maisha yako ambalo linapingwa na mtu uliyewahi kuishi naye, uliyempenda naye, ni jeshi la shetani likitumika kukuangamiza. 14:1 Kumbukumbu la Sheria.
Neno la Bwana linasema, nanyi mmekuwa wana wa Bwana
neno la Mungu linasema,
Wana wa Mungu,
Mungu wenu, msijitoje miili yenu,
msijitoche miili yenu.
msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa.
Amen. Inatosha. Nani amewahi kunyoa?
Kwa nini Biblia inakataza tendo la kunyoa wakati ndugu yako amekufa, na pengine amekufa katika dhambi? Kunyoa nywele, kunyoa kipara, maana yake unamwambia yule aliyekufa, huko ninakokwenda na mimi ninakuja. Huko uendako na mimi ninakuja. Na yeye tayari kama tajiri anaongoa kuzimu, kama tajiri anaomba Lazaro arushe, adondoshe tu tone la maji. Kama tajiri anamwambia Ibrahimu, mtume Lazaro, mtume Lazaro arudi duniani, wako ndugu zangu watano wasije mahali hapa. Lakini umekwisha weka mkataba na kuzimu, ukimwambia yeye aliye kuzimu, na mimi ninakuja uendako. Pita miezi 6, maana unajua waendao kuzimu wamefungwa. Waendao kuzimu wanafungwa. Shetani anazunguka, anazunguka, anasema so and so, yuko mtu aliunga, aliweka ahadi ya kwamba anahitaji kuja mahali hapa. Yuko Boko, yuko Tegeta, yuko Manzese, yuko Mwanjelwa, yuko Bukoba, yuko Same. Nenda, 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 nenda kamlete. Unamwona kwenye ndoto mara ya kwanza, mara ya pili, unaona mambo yamebadilika, afya yako haimariki, unaugua magonjwa ambayo yataonekana kwenye ultrasound, yataonekana kwenye ECG, yataonekana kwenye kila kipimo cha madaktari, lakini ni magonjwa ya kuzimu.
Amen. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 26:14.
Wangapi huwa wanahudhuria ibada? Tena makanisa mengi wanatangaza, na magazetini huwa nikisoma wanasema tarehe 28 mwezi huu wa 6 mwaka 2020 kutakuwa na misa ya kumwombea baba yetu. Karibuni kwenye ibada ya kumwombea baba yetu, itafanyika, itakuwa kwenye ibada ya kwanza, kigango cha chini, kigango cha juu, ushirika wa Bondeni, ushirika wa Heru Juu, ushirika wa Boko, kanisa la Mbagala. Inatangazwa kwenye gazeti, inatangazwa kwenye redio, na watu wanakwenda kufanya ibada kwa ajili ya wafu. Imeandikwa, huwezi kufanya ibada kwa ajili ya wafu. Huwezi ukasimama ukasema ninamwombea, eti raha ya milele umwangazie, apumzike peponi. Hakuna unachoweza kukibadilisha, hakipo.
26:14 neno la Mungu linasema,
Kumbukumbu la Torati,
Neno la Bwana linasema, katika vitu hivyo sitokula wakati wa kukaa matanga mimi, wala Sikuviondoa nikiwa na unajisi, wala sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo.
neno la Bwana linasema,
Sauti ya Bwana Mungu wangu nimesikiliza.
Amen.
Amen.
Umeruka maneno ya muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neno la Bwana linatangaza ibada ya wafu, linakataza hata kutoa dhabihu katika ibada. Maana yeyote anayetoa sadaka kwa wafu walio kuzimu anaitoa sadaka hiyo kwa shetani, maana aliyekufa yuko kuzimu anateswa. Ni sadaka yako inayokuunganisha na mateso uliyonayo. Ni ile sadaka ndiyo inayofanyika kuwa madhabahu ya wewe kuwa maskini, kuwa madhabahu ya wewe kusoma, kuwa madhabahu ya wewe kuwa na magonjwa. Ni ile sadaka. Tena neno la Bwana linasema hata sikula chakula. Amen. Siku ya 40. Ni chakula hicho ndicho kinachokuunganisha na mateso. Baba yako alikufa kwa kansa, babu yako alikufa kwa kansa, na wewe unaumwa kansa. Ukoo wenu unasema hakuna aliyesoma kwa sababu waliokwenda kuzimu wamefunga. Ukoo wenu unasema hakuna matajiri kwa sababu waliokwenda kuzimu wamefunga, wanafanya vita na wewe. Sikiliza nikwambie, tunafanya vita leo, tunafanya vita leo, na kusudi lililoweka kwa Bwana katika maisha yako litatimia. Kuzimu haiwezi kuwa afya yako, haiwezi kuwa biashara yako, haiwezi kuwa familia yako, haiwezi kuwa, haiwezi kuwa. Kwa damu ya mwana-kondoo. Neno la Bwana linasema katika Luka 2 ya kwamba Herode alisimama akasema, uweni, uweni watoto wote, uweni watoto wote, uweni watoto wote, kati ya siku moja hata miaka miwili, kati ya siku moja hata miaka miwili, maana alijua kile ambacho kimo ndani ya Yesu, ya kwamba ni yeye atakayekuja kuwa mwokozi wa ulimwengu, atakayetufungua, atakayetukomboa. Na shetani inajua na kuzimu inajua ya kwamba ni wewe utakayeokoa ukoo wako, kizazi chako, ni wewe utakayebadilisha historia ya maisha yenu. Hivyo napigana na wewe. Oh, haleluya! Neno la Bwana linasema Bwana alimtuma malaika akaenda kuongea na Yusufu, akamwambia Yusufu, mchukue, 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 mchukue mke wako, mchukue mke wako, mke wako na mtoto, na mtoto, mchukue, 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 mchukue mke wako na mtoto, ninawaficha Misri, nendeni Misri, nami naficha familia yako, nami naficha biashara yako, nami naficha afya yako. Watakuja watakuona, maana ninakuweka Misri. Watakuja watakuona, kwenye ndoto watakuona, kwenye maono watakuona, wakija ana kwa ana hawatakukuta. Ninakuficha Misri. Pokea Misri yako, pokea Misri yako. Kila kusudi litatimia, kila kusudi litatimia ya kwamba ni mbarikiwa. Hebu sema, ni mimi nitakayebadilisha historia ya maisha ya familia yangu. Ni mimi nitakayebadilisha historia ya maisha ya ukoo wangu. Oh, haleluya! Majeshi ya wafu mengi tunayoyaona ni kwa sababu hata wazazi wetu na baba zetu waliacha wameweka madhabahu, waliacha wameweka shamba, waliacha wamesema maneno ya mwisho juu ya maisha yako, na shetani anayatumia maneno yale kuleta shida na mateso. Wapo hata watu ambao wazazi wao kwa kutumiwa na roho za giza walisema hata siku nikifa usije kwenye kaburi langu. Mmewahi kusikia watu wanasema hivi? Wala usije kunizika.
Mwaka mwezi wa 12 waenda kutoa sadaka, wanaenda kufanya matambiko, wanaenda kunywa mbege, wanaenda kunywa pombe kwenye makaburi, wanafanya mila. Unasikia mtu anasimama kwenye kaburi la baba yake anasema, Mungu nisaidie, baba yangu ungekuwepo nisingepata shida. Yeye mwenyewe yuko anapata shida kuzimu. Baba yangu nisaidie, mama yangu nisaidie, rudi mama, nitakupata wapi?
Mithali 6:2, neno la Bwana linasema,
Kwa maneno yako unafungwa,
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
kwa maneno yako umetegwa.
umekamatwa kwa maneno.
Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, ni maneno tu, ni maneno tu. Shetani anamtuma ndugu yako, baba yako, mtoto wako, yeyote aliye karibu na wewe, anasema alitamka maneno haya, nenda kayatimize. Chochote utakachopewa, ni kwa ndoto, ni kwa maono, hata ingekuwa ni ana kwa ana. Wapo watumishi wa kuzimu ambao hata sasa wanaishi.
Ndiyo maana wakati ule wa corona, maana imekwisha ondoka, niliwaambia
Kama unataka kuvaa barakoa, shona wewe mwenyewe. Nani anakumbuka? Mara ya kwanza kabisa, kwa sababu nilijua kuzimu itasema na mtu mmoja tajiri ana kiwanda, atatengeneza barakoa, ataweka marashi ambayo ni mafuta ya watu waliokufa. Anataka wanachapa na unganishwe na madhabahu za giza. Majeshi ya wafu, sema majeshi ya wafu.
Oh, haleluya.
Nani anaelewa sasa kuhusu watu waliokufa?
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya! Kweli Bwana amenituma leo, amenituma nirudishe uzima uliochukuliwa na baba yako na mama yako na ndugu yako na mtoto wako ambaye anaitumikia kuzimu. Neno la Bwana linasema Samueli alipoitwa alitoka kuzimu akaanza kunena katika kinywa cha mwanamke yule mchawi. Ndipo yule mwanamke akajua ya kwamba kumbe aliyekuwa mbele yake ni mfalme, ni mkuu wa nchi, aliyekwenda kwa sangoma, aliyekwenda kwa mchawi, kwa sababu kila kitu kimeharibika, Mungu wake hamjibu. Samueli akaanza kunena. Theolojia na wanatheolojia wanapingana, lakini alikuwa Samueli. Alikuwa nani? Alikuwa Samueli ambaye roho yake iliinuliwa kutoka kuzimu, akaanza kunena kwenye kinywa cha yule mchawi, akamwambia Sauli, ikiwa Bwana hasemi nawe, ikiwa Bwana amekukataa, na mimi ninakukataa, na kesho wewe na watoto wako Yonathani, watoto watatu, mtaangamia, mtanifuata kuzimu. Na neno la Mungu linasema ndivyo ilivyotokea. Sauli alipigwa, Israeli walipigwa na Wafilisti, Sauli akauawa, watoto wake wakauawa. Kwa damu ya mwana-kondoo hakuna atakayekufa, kwa damu ya mwana-kondoo hakuna atakayeuawa, kwa damu ya mwana-kondoo kila silaha iliyoibuliwa katika ndoto, katika maono, kila roho ya wafu, majeshi ya wafu yaliyoletwa, yaliyoinuliwa katika maisha yako, kwa damu ya mwana-kondoo ninayang'oa, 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 ninayang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Na sikia nikwambie, majeshi ya wafu yanaweza yakawa katika tumbo lako. Yaani unaweza ukawa unatembea na roho ya bibi yako tumboni. Unaweza ukawa unatembea na roho ya babu yako kifuani mwako, katika moyo wako. Mara ngapi umesikia tukiomba,
Nakwambia
mimi ni bibi yake, mimi ni bibi yake, bado sijamaliza, mimi ni bibi yake.
Umewahi kusikia hivyo?
Oh, hallelujah.
Ni roho iliyotumwa na kuzimu kuja kuangamizwa kwa damu ya mwana-kondoo. Haijalishi yuko katika nyumba yako, yuko katika mbuyu, yuko katika biashara, yuko katika mfuko wako, yuko katika tumbo lako, yuko katika tunduri, yuko katika chupa, yuko katika vyombo. Leo anang'olewa. Leo tunakata mawasiliano na nguvu na roho za watu waliokufa wako katika dhambi. Leo tunamaliza, leo tunamaliza mateso na shida zinazoachiwa na watu waliopokelewa kuzimu wakiwa hai, wanatumwa tena, wanajua unakoishi, wanajua maisha yako, wanajua unachokipenda, wanajua kazi unayofanya, wanakujua na walikuona toka ulipozaliwa, wananena, wanasema iliyo kinyume na kusudi la Bwana.
Simama pale ulipo.
Ninahitaji mtu mmoja ambaye atafanya vita. Ninahitaji mtu mmoja atakayesimama. Ninahitaji mtu mmoja ambaye yuko tayari kushuka kuzimu. Ninahitaji mtu mmoja ambaye atakwenda katika malango ya mauti, katika vyumba vya mauti. Haijalishi ni chini ya bahari, haijalishi ni chini ya ardhi, haijalishi ni katika misitu, haijalishi ni katika miamba. Tunafanya vita na kila nguvu za giza. Hebu sema kuzimu, achia! Achia! Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia kazi yangu, achia afya yangu, achia wazazi wangu, achia familia yangu. Sema achia, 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 achia. Kwa damu ya mwana-kondoo. Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.